Mambo ni vipi? Na tupo uwanjani Jomo Kenyatta International Airport. Tumeweza kumpokea miongoni mwa msanii ambaye anafanya kazi nzuri sana. Oya, it's Ibraah, ameweza kutua Nairobi 254 kutokea Dar es Salaam. Tuko hapa na wenzangu waandishi wa habari, tutaka tufahamu kwamba haswa nini imemleta Nairobi na haswa amekuja kufanya shughuli gani. Ibraah, karibu nyumbani, hapa ni nyumbani.
Thank you so much. Kenya ni nyumbani, ni watu ambao wananisupport tangia siku nyingi, lakini pia sasa hivi imekuwa ni kitofauti zaidi. Yeah.
Safari imekuwa vipi?
Safari ni nzuri na namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama. Yeah.
Labda ni mara yako ngapi kufika Kenya na ni kipi ambacho kimekuleta Kenya sasa hivi?
Naweza nikasema ni mara ya tatu ya nne, lakini kilichonileta zaidi ni kujiengage zaidi na Wakenya kwa sababu Kenya ni watu ambao wanasupport muziki wangu tangia naanza. So yeah, ni kujiengage zaidi na Wakenya, lakini kabla ya kuja Kenya nilipita kwa balozi wa Kenya ambaye anaiwakilisha Kenya Tanzania kwenda kupata ridhaa yake, kupata nguvu yake kwa sababu mji bila wazee ni uhuni. So tumepita kwake kwanza kwa sababu yeye ndo mzee wetu na tukapata ridhaa kutoka kwake. Tumekuja Kenya, lakini kingine ni kuhusu ndugu zetu kwa sababu unajua mitandaoni watu wanaongea tu, lakini kikubwa sisi ni wamoja na ni watu ambao tunahitaji kushirikiana kwa mara kwa mara kwa sababu kijana wa Kitanzania ni sawa na kijana wa Kenya. So yeah. Yeah.
Upo Kenya kuna watu ambao wangejiuliza maswali mengi. Ibraah amekuja ziara ya muziki, ana shughuli, kwa sababu tuliona uliachilia kazi na Jovial ambayo imefanya vizuri sana.
Yeah. Sio tu Jovial, wako wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi, na itakapokuwa tayari mtaziona kwa sababu tunachotegemea ni kitu kizuri na huwa tunafanya kwa ajili ya mashabiki. Yeah.
Pia ulizungumza kuwa ungependa kufanya mziki na Mejja, imefikia wapi? Labda kama Wakenya tunasubiri sana.
Nadhani ndo nimeshafika Kenya, so watu wategemee makubwa zaidi. Yeah.
Naam, Ibraah, nadhani huu mwaka kwako imekuwa na changamoto mingi sana, na tumeangalia kumekuwa na trend fulani ambayo wasanii wengi ambao wamekuwa kwenye lebo wamekuwa wakitoka kwenye lebo wanajisimamia kwao.
Yeah.
Na wewe ambao sasa kwa sasa ni msanii ambao uko huru, uko peke yako independent vile vile.
Yeah.
Na ningetaka kufahamu haswa unaona itakuwaje, mapokezi itakuwa vipi, unajiamini kivipi?
Mimi naamini kupitia kazi kwa sababu hata nilipokawepo siwezi kusema nimejikuza mwenyewe. Ni watu ambao wamenipigania, waliwekeza nguvu zao, wakaweka juhudi zao, lakini naamini kupitia kazi nzuri kwa sababu hata kama wao wangewekeza ma billions, kama ufanyi vizuri ni ufanyi vizuri tu.
Naam.
So ya mimi naamini kupitia kazi watu wakae tayari kuenjoy muziki mzuri zaidi.
Uko tayari kwenye muziki mzuri.
Yeah.
Yes.
Ulipoondoka kwa Konde Gang, tumekuona na ukaribu sana na Wasafi, Diamond Platnumz pale, natumia mziki wako. Na pale ulikuwa kwenye event ya Billnass na walikuwa sponsored na Wasafi. Tungependa kujua mambo iko vipi? Ama ni kipi kinachoendelea?
Mambo iko kama ilivyo. Mimi nadhani ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kujiengage na wasanii wenzangu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu, lakini mara nyingi kilikuwa kinakuwa kiko tofauti zaidi kwa sababu unapomfuata mtu kujiengage naye, kama kuna misingi ya kazi ambayo inamwekea mipaka ya kwamba hichi hatuwezi kufanya na hichi hatuwezi kufanya, inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kwa sasa hivi niko huru, niko free, niko na management, niko na manager Kenya, niko na manager Tanzania, East Africa kwa ujumla. So ni muda wa kufanya kazi.
Sababu Ibraah ni mtu umekubalika, na kuna kipindi fulani tuliona wakati kulikuwa na issue na bosi wako wa kitambo, ulikuwa side ya bosi wako, na sasa tumeona yule mtu ambaye Diamond ametumia muziki yako, anakubali kazi yako, huenda maybe kuna mawasiliano, kuna mkataba, kuna vile anataka kukusign.
Kama kuna chochote kitaendelea basi mtakiona kwa sababu hakuna kitakachojificha. Yaani kazi, na tunapofanya kazi siku zote waga tunahitaji umoja, kwa kama itatokea mtaiona, haitojificha, hatutoficha chochote na siwezi kuficha chochote kwa sababu kama itatokea WCB ikawa ndo sehemu ambayo labda nitaelekea, mtaiona kwa sababu ndo nitakuwa nafanya nao kazi. Lakini sasa hivi tuko Oya Gang kama Oya Gang. Oya Gang is my family. Like ukiona familia yangu basi ni Oya Gang, yeah.
Tell us more about Oya Gang. What is it all about? Kuna watu wamechanganyikiwa sana hawaelewi.
Oya Gang ni familia. Kuna watu ambao walipigana kwa ajili ya Ibraah. Kuna watu ambao walisimama nyuma ya Ibraah.
Hata kama Ibra alikuwa yuko Konde Music walikuwepo. So leo ukija kuwaona huwezi kuwaita Chinga Gang kwa sababu Chinga ni jina langu, right?
Yeah.
So ni Oya Gang, yeah.
Mhm.
It's my family.
Okay. Sasa hivi uhusiano wako na bosi wako wa kizamani uko vipi? Mko kwa mnazungumza ama kuko vipi?
Ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Harmonize is my brother na kilichotokea kimetokea tu kwa sababu sisi wote ni kila mtu anatafuta riziki na siwezi kumchukia kwa sababu naamini kupitia yeye ndio kumenifanya nikafika hapa nilipofika. So yeah.
Maybe Ibra, kumalizia tu sasa, maybe nikurudishe nyuma kidogo tukizungumzia ile mkataba wako ambao uliwachiliwa huru, na kuna tetesi inasemekana kwamba hakuweza kuwa na contract kwa sababu inasemekana kwamba bosi wako kitambo alipoteza hiyo kandarasi, ndio maana wewe ndio uliachiliwa uhuru, na ni kweli.
Yeah.
Na kama uliachiliwa uhuru, kuna maybe kuna pesa fulani unafaa kuachilia maybe ya ile facilitation.
Contract zilikuwepo na tulilifikisha kwenye uongozi wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA.
Naam.
Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wao kwa sababu walilitendea kazi vile ambavyo lilipaswa kufanyiwa kazi na likawa limefanyika kwa haraka zaidi. Yeah, niwashukuru sana Baraza la Sanaa la muziki wetu wa Tanzania, ya, walitenda haki. Yeah.
Kwa kweli hamna senti yote ambayo utafaa kulipa.
Kuhusu senti niseme liliishia huko kwa sababu baraza ndo liliamua kwamba haiwezi kutokea hiyo kitu na wakaisolve ikaisha kama ilivyoisha. Yeah.
Hamna hela ya kulipia zile catalog ambayo uliachiliwa maybe?
Hapana.
Hamna.
Yeah.
Ibra, naelewa wewe mwenyewe uandika mziki wako, umeandikia wasanii wengi. Labda kuna wasanii ambao umeweza kuandikia mziki lakini hawakuweza kufika bei, hawakuweza kuku appreciate.
Yeah.
Yeah.
Mi nimeandika kazi nyingi lakini sio vizuri kumtaja kila msanii kwamba nimemwandikia mtu fulani na mtu fulani. Yeah. Kwa sababu bado tunaendelea kufanya nao kazi wengine, so maybe watafeel kuwa ni embarrassing.
Mhm.
So yeah.
Mhm.
Yeah.
Haujawahi pata disappointment yoyote?
Disappointment zipo lakini ni binadamu, hatujakamilika.
Mhm.
Yeah.
Ah.
Alright, Ibra, now kumalizia tu maybe unatarajia nini na kutoka wasanii wa Kenya, kwa sababu kuna wasanii wakubwa na tumemwona rafiki yako sasa, inasemekana atakuwa boss wako Mondi amefanya kazi na BN, itakuwaje? Kuna kazi mnapika?
Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu tunategemea vitu vizuri zaidi, lakini pia kikubwa ni kukuza mziki wa East Africa na Afrika kiujumla. Kwa hiyo tunapambania hicho ili tufike mbali zaidi na zaidi, kwa sababu wenzetu wako mbali zaidi. Magomvi hayapendezi kwa sababu tunahitaji umoja, kuungana, kufanya vitu vizuri, kufanya culture yetu iende mbali zaidi. So yeah.
Shukran sana kwa muda wako. Umejifunza nini kipindi chote umepitia yote?
Nimejifunza kufanya kazi tu kwa nguvu na jitihada nyingi, kuwekeza akili pia kwenye kile ambacho naamini kwamba hiki ni maisha yangu.
Asante sana.
Asante.
Nadhani kuna ndugu yangu hapo, nadhani ataongeza moja mbili tatu
Thank you so much.
Kabla tumalize.
tukimalizia.
I don't, yeah.
Yes. Yes. Kwa majina vile mnajua ni Don Tawamo. Mi ndio business and PR manager wa Ibra, na nashukuru Mungu kwa sababu si kazi rahisi, lakini tuko tayari kupambana nayo kwa sababu Mungu alitupa hekima na busara wa kufanya kazi hiyo, na experience kubwa ambayo nimekuwa nayo katika tasnia ya burudani itaniwezesha kusukuma hii gurudumu la Oye Gang vile inavyowezekana na vile inavyofaa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yes sir, na tunashukuru Ibra amefika. So nadhani press conference kubwa kabisa iko pale alfajiri.
Naam.
Hii hapo ndio tunaelekea. Nadhani hii imekuwa ni kionjo, kuna mengi ambayo itaongelewa hapo sasa.
Okay.
Asante.
Yes sir.
Sasa
Alright, shukran sana kwa muda wenu na natakia kila la heri. Ibra, karibu nyumbani.
Thank you so much.
Asante sana.
Asante.
Asante, shukran.
Haya, thank you.
karibu.
Labda nitachukua hiyo akienda.